Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, kama tulivyotoka kuwajuza na tunavyoendelea kuwajuza kuwa Zarina au Zari the Boss Lady yupo nchini Tanzania, yupo Dar es Salaam ya Bongo. Moja ya video ambazo zinaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kuna mbea mmoja hapa ameweza kuposti kivideo fulani hivi cha Zari the Boss Lady akizungumza kuhusu Diamond Platnumz anavyomheshimu. Lakini mdau huyu alikuja akaandika caption ambayo da inachekesha kinomanoma. Amekuja na kufunguka na kudai ya kwamba wapi Zuchu, akaweka alama ya kuuliza. Haya, tafuta sehemu pa kulala, tafuta sehemu ya kulala, shoga yangu kashatua Bongo, wahi. Wapi Zuchu? Tafuta sehemu ya kulala, tafuta sehemu ya kulala, kwani shoga yangu ameshatua Bongo. Yani Zari the Boss Lady ameshatua Tanzania. Moja ya mbea mmoja ameweza kuposti nani video hiyo akimchokonoa tu Zuchu, akisema kwamba, akimpa taarifa Zuchu kwamba Zari the Boss Lady ameshatua Tanzania, ameshatua Bongo, kwa hiyo atafute pa kulala jamani. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana mpaka na mimi ikafika hatua da, hebu acha tu nipitie content hii na maoni ya wadau mbalimbali wanachozungumza baada ya mbea huyu kuweza kuposti video fulani hivi na kusema kwamba Zarina ameshatua nchini Tanzania, kwa hiyo Zuchu atafute pa kulala, Zuhura tafuta pa kulala. Maoni yamekuwa ni mengi, na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kama huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akasema, wanaume mnasiri jamani, Zuchu wangu hateteleki bwana anaye na anatamba naye jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha unafiki, Zari kaja na basha yake, sasa amwache basha yake akalale na Simba, basi waende wote, Simba akawale wote wawili. We hehe, eti basi waende wote ili Simba akawale wote wawili jamani. Watu wamefika mbali kweli kweli. Yani kwa hiyo Simba akale mke na bwana, yani akamle Zarina na amle Shakibi, hiyo haiwezi kuwezekana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha unafiki, mbona Zari yuko na mume wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha kuota wewe, hebu mpumzishe mtoto wa Kopa, mpumzishe mtoto wa Kopa jamani. Lakini huyu akasema nzuri hiyo, acha atafute pa kulala. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo ndo tatizo la kuzaa na watoto, Hilo ndo tatizo la kuzaa na la kutembea na mtu ambaye amezaa na wanamke mwingine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Zari sikaja na mwanaume wake jamani, wanaenda kulala wote kwa Mondi au? Akaeka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari jamani kaja na mume wake, acheni kumchokonoa Zuhura, mwisho aanze kulia na kusema yupo single. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie huwa ndio mnasababisha Zuhura muite Diamond kaka. Huyu hapa akaja akasema kwamba nyie ndio mnasababisha Zuhura aanze kusema amefocus kwenye mziki tu, kwa sababu mziki ukilia na yeye analia. Nyie ndio mnasababisha Zuhura awe na mawazo na aendelee kukonda jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie ndio mtasababisha Zuhura aende akafanye surgery jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie ndio mtasababisha Zuhura aende Zanzibar kusalimia. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, makubwa haya, makubwa tena makubwa, Zari kufika tu Tanzania mmeshaanza na vijembe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba imagine mama watoto kafika, wewe utamwambia nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo la kutoka na wanawake za watu jamani.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika wewe Zari ni kiboko wa viboko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari kaja na mume wake jamani, na wanamependezana kinomanoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari tukufika Tanzania mambo yamekuwa ni mengi, Insta imechangamka jamani, mbona kajamaa kama kashoga fulani hivi. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Mama T ana heka heka jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hadi washikane mikono. Lakini huyu hapa akasema bibi, bibi jiandae, tafuta pa kulala. Mama watoto G kashafika. Lakini huyu akasema kwamba wao, acha afike Tanzania mambo yawe moto moto, kwani Zari akifika Tanzania mambo huwa on fire. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.